Na tuko hapa. Na wengi tulifundishwa ya kwamba kanisa litakuwa limeondolewa. Narudia leo tena kusema kanisa halitaondolewa, kwa sababu kipindi hicho cha dhiki kuu katika hiyo miaka 3.5 ndio kipindi cha chekecho. Injili ambayo tumehubiriwa ni injili inayotuambia ya kwamba sisi hatuna shida, tutakuwa tumeshaenda. Chekecho lazima lipite, na chekecho haliwezi kupita. Huwezi kwenda form 1 wewe kama hujafanya mtihani wa darasa la 7, si ndio? Sasa hiyo dhiki kuu ambayo sisi kanisa tunaenda kukabiliana nayo ndio mtihani wetu wa kutuvusha. Ndio maana huwa anasema siku zote, kama leo hii bado siwezi mimi kusimama na Yesu, I say sijui, kwa sababu mimi sio Mungu, ni mwanadamu tu, ila sidhani kama tutaweza. Wakati hichi chungu kiko jikoni kimeshawekwa, tunakisubiri kitokote. Kitakapotokota sawa sawa, hatutaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mazingira yatakayokuwa ama ambayo yameshaandaliwa, maana kila kitu kimeshaandaliwa, na sasa hivi ndio mfumo unaingizwa kazini. Yale mazingira ambayo yaliyoandaliwa kwa ajili yetu wanadamu, hasa kanisa kama chekecho, kwa sababu ni majira ya Mungu, sio ya shetani. Majira ambayo ya kanisa linatakiwa liweze kukaa vizuri ni majira ambayo si fedha haitakuwa haina nguvu. Hata mpaka sasa hivi fedha ishapoteza thamani yake. Watu wanasafiri, huwezi kutoka hapo kenda Ulaya unabeba maburungutu ya pesa. Zamani wakati tunafanya biashara ilikuwa kuna vitu vinaitwa sijui nini, nishasahau, ilikuwa ni cheki fulani, travelers check, yaani cheki za wanaosafiri. Ndio ulikuwa mfumo wa zamani. Sijui kama sasa bado wanatumia. Lakini zile travelers check tulikuwa pesa zetu zinawekwa benki, alafu benki inatupatia travelers check. Kwa hiyo tunapoenda kibiashara kwenda kufanya kununua huko, sasa tunaenda kununua vitu vyetu vya kuja kuuza. Tukifika kule sisi tunaandika ile check ya travelers check. Sababu ni system ya ulimwengu. Mimi nimeweka pesa yangu ya Kitanzania hapa Moshi huko, alafu napewa karatasi naenda nayo Ulaya. Nikifika Ulaya mimi na sign ile check, na iandikia ile amount kwamba tumeshafanya mahesabu ni shilingi ni nini, kama ni pound, ni dola, ni kitu gani, whatever, na sign pale, nampatia yule travelers check. Yule mwenye duka ama mwenye kampuni kama ni factory, akienda na ile cheki kwenye benki anatoa hela yake kwa pesa ya kwao. Sasa hii ni system ya ulimwengu. Nasema habari za zamani miaka ya 90, ambapo sasa hivi sidhani kama inafanya kazi, sijui kwa sababu mimi sijawahi hata kuuliza tena. Isipokuwa sasa hivi si wameleta kadi sasa. Kadi tumeona ni maendeleo. Kila mtu ana kadi yake ya benki. Pesa yako inakaa benki. Lakini kadi hiyo, safiri nenda nchi yoyote, huhitaji kubeba pesa. Kadi yako wanaita ni Visa card. Unaingiza tu ATM ya benki yoyote kule, itakutolea pesa. Pesa yako iko Tanzania uliweka, lakini utatoa pesa pound ya Uingereza. Utatoa dola ya Marekani. Utatoa sijui nini ya kule, kama ni South Africa, wapi wapi. Hiyo ni system na. Lakini tunahama hapo. Hii ndio system tunaoishi nayo sasa hivi, na ndio inakuwa phased out sasa hivi polepole. Wanakuja na kitu ambacho kinakuwa kama shilingi moja tu. Kamekaa, wanaita Bitcoin, sijui ni Bitcoin, sijui Bitcoin, sijui kitu gani. Kamekaa kama shilingi. Hiyo shilingi inabebwa na nini wanaita? Na zile nini za, yani thamani ya pesa kulingana na ulimwengu unavyo. Kwa kila siku kunakuwa na wanaita exchange rate inabadilika, leo naambiwa dola hivi, kesho naambiwa hivi. Kuna watu wamekaa wanapanga hivi. Kwa hiyo ni system ilishawekwa, kwa hiyo inaenda tu, inaenda inaenda hivi. Sasa ile shilingi hiyo mimi naiita shilingi ili tuweze kuelewa. Hiyo shilingi ambayo nitakayokuwa nayo inabeba thamani hata ya bilioni 1 ama bilioni 50. Shilingi hii moja. Na sasa hivi ninavyozungumza inafanya kazi. Hatuko Ulaya watu wanatumia. Huku kwetu ndio bado naona kama vile ndio wanaanza kuitangaza tangaza. Na mpaka watu waelewe, chungu kitakuwa kishatokota. Sasa wakati ulimwengu unafikia hapo, Kwa ajili ya kucontrol. Kanisa kama kanisa linatakiwa sasa liwe limerudi kwenye mfumo ule wa Mungu wa uumbaji kabla ya anguko, kwa sababu system itakao kuwepo, si tunajua hatutaweza kununua, hatutaweza kuuza. Hiyo ni wimbo kwa kanisa, kila mtu anajua hatutaweza kuuza, hatutaweza kununua. Je, ulishawahi kujiuliza utaishije? Kuna mtu alishawahi kujiuliza hivi, nitaishije kama bado naishi? Ikitokea imefika wakati huo. Hilo ni swali zuri sana ambaye kila mtu anatakiwa ajiulize. Usiangalie tu ukasema ndugu Yesu ataniokoa, Yesu ataniponya. Utaishije? Maana uko hapa duniani umewekwa wewe kuishi hapa. Ni swali ambalo kila mtu aliyeokoka anapaswa ajiulize. Hiyo ikutoe kwenye kukimbizana, kwa sababu kwa maisha ya kukimbizana yameshafikia hapo kwenye ukomo wake, imebakiza kidogo tu, hakuna kukimbizana tena. Ndio maana leo hii ukiangalia system yote ya kiutendaji inahamia kwenye mtandao. Kila kitu ni kwenye mtandao. Na Tanzania pia tumesha wanaanza kuintroduce hiyo data, yani ukitaka kutambulika wewe ni nani, hutakiwi kuambiwa lete kitambulisho. Wakiingia kwenye kompyuta wanakufahamu na wanafahamu unakokaa na wanafahamu kila kitu. Umeenda wewe kwa Israeli, watakupata kwa sababu watakupata kwenye mtandao. Sasa mimi ambaye niliyeokoka, maana mimi nataka kuzungumza habari za watu waliookoka, lakini lazima tuzijue hizi zingine. Mimi ambaye niliyeokoka nitaishije kipindi hicho ambacho siwezi kununua na siwezi kuuza kwa sababu ninatambulika kwamba mimi sio wa mfumo huo? Kama sasa hivi tu watu kiambua usivae hii wapiga kelele. Haya, siku hiyo utambua usinunue na usiuze, utafanyaje? Leo ni kitu kidogo tu ambacho hakimkati mtu hata sikio, lakini kila mtu anang'ang'ania jinsi alivyo. Ni kwa sababu hatujui tunaelekea wapi. Nataka nikupe sura ya kanisa inakoelekea sasa hivi. Sura alipokuwa ananifundisha siku hiyo Bwana alinionyesha karoti zikichipuka kutoka ardhini. Kwa manake mfumo mzima wa ulimwengu utakoma kufanya kazi kwa kanisa. Yasikilizeni vizuri haya maneno, kama utakuwa bado unaishi utayakumbuka. Kunaenda kutokea vitu ambavyo hakuna mtu alifikiria kwamba itakuwa hivyo. Kama ilivyo dunia leo, hakuna mtu alifikiria kwamba dunia itafika hapa. Wakifufuliwa watu waliokufa kule zamani. Mimi kila siku wanasema maufu angefufuliwa huku barabarani, akaona hizi mwendokasi, wakati wa foleni tulikuwa tunasimama masaa 6 mpaka tunageuza gari kwenda kulaza gari mahali twapanda pikipiki twaja nyumbani. Angefufuka leo akakuta hapa watu wanapita tu fya, angeona ni maajabu. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Tunaenda kuingia kwenye system ambayo yule mtu anayesema leo ameokoka, ambaye atakuwa hawezi kusimama na Kristo Yesu kwa mfumo wake katika 100% ambaye leo tunaikataa. Neema Mungu itoshe, inaweza ikakusaidia wakati huo labda. Kwa sababu wakati huo si ndio mtu anajiokoa kwa damu yake mwenyewe sasa. Sasa hivi si damu ya Kristo Yesu ndio inafanya kazi. Na kipindi hicho sasa ndio kipindi ambacho wale ambao walioweza, ambaye ndio Biblia inawasema kwenye Ufunuo ya kwamba walimshinda, watamshinda, wamemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Unafikiri ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni maisha yangu. Sasa shetani si mshindi kwa kusema shindwa shetani. Hiyo mbona twasema sana? Na ukimaliza kusema anakuambia haya, tuendelee. Mimi si wako, lakini maana una ndoa naye kwenye mambo fulani fulani ambaye umekubaliana naye, umekataa kuacha. Kwa hiyo anajua wewe ni wa kwake. Piga kelele, atakaa pale mbali anaangalia. We gonga gonga gonga, humpigi yeye kwa sababu yeye amekaa mbali anakuangalia. Ukimaliza anakuambia twende.
Anakuchukua anakupeleka kule kule kwenye kona zenu mlikozoea kwenda na yeye. Ukifika kwenye hizo kona, ni kona ambazo kama wewe ni msengenyaji utamkuta msengenyaji hapo. Maanake yeye ndo anakuongoza kwenye hizo ruti, kama jinsi ambavyo Roho wa Mungu anatuongoza katika njia iliyo salama, na yeye anaongoza pia hivyo hivyo. Kwa hiyo anakupeleka pale, dakika 2 tu ni nyingi. Maombi yote uliyofanya yameshafutika. Kwanza hayakumgusa hata wakati ulipokuwa unayafanya, hayakufika kokote hata wakati ulikuwa unaomba. Na sasa anakaa pale na wewe sasa, nakwambia nimekuleta hapo, fanya ile kazi tuliyokubaliana. Ukimaliza anakuchukua anakurudisha nyumbani. Mtumwa na mtumishi wa shetani. Sasa wale ambao watakaokuwa walikubali kuishi sasa tunavyoishi sasa, wakakubali kuishi na Yesu Kristo, ndio watakaoyaona haya ambayo ninayoyasema, ambaye leo hii ulimwengu mzima umefunuliwa kuhusiana na asili ya Mungu. Asili ya Mungu inarejeshwa tena kwa sababu ilikuwa imepotezwa. Kila mtu aliamini kile ambacho ni bandia, akaacha kilicho halisia. Kama jinsi ambavyo kila mtu alimwamini shetani ambaye sio, wakamwacha Mungu ambaye ndio muumba. Na hivyo ndivyo ambavyo inakwenda kutokea, kwa sababu mimi ambaye nimeshindwa kumwamini huyo muumba ambaye ni Mungu, sasa nitalazimishwa ama nitalazimika, maana ile system ya kuishi kwenye kile kipindi cha mwanzo kabla ya anguko sitaweza, kwa sababu sitafaa kwenye system hiyo, kama jinsi ambavyo Adamu hakufaa kwenye system hiyo. Immediately alipokosea tu alijikuta yuko mbali na eneo ambalo alitakiwa kuwepo. Na hata Mungu alipokuja wakati wa kukutana kwao hakuweza kuonana naye. Na Mungu akauliza, uko wapi wewe sasa? Ndio akaanza kueleza stori nyingi na ndefu na kulaumu. Aina hiyo ya maisha, aina hiyo ya watu hawawezi kuwa na nafasi kwenye system hiyo ya maisha haya. Watu wanafikiri, mwingine akaniambia kwamba hamna mwisho, mwisho ni siku mtu amekufa. Nikamwambia kama utaishi mpaka wakati huo utaelewa. Na hata kama hutaishi mpaka wakati huo utaelewa tu, maana kuna siku wote mtasimama kwenye kiti cha enzi. Siku hiyo ndio utaelewa kwamba ilikuwa vipi. Sasa tunapoona ulimwengu unavyoenda, ulimwengu unaenda kwa system ya anguko. Ndio maana kila mmoja anatembea kwenye system hiyo akifikiri ndio maisha. Kwa nini? Kwa sababu bado kitabu kwake, yani yeye kama kitabu bado amefungwa. Na kwa sababu hiyo sasa Kristo Yesu ndo alikuja sasa kurejesha kile ambacho, kuleta uhai kwenye kile ambacho kilikoma kufanya kazi, kilisitishwa utendaji wake tokea kule mwanzo baada ya anguko. Kristo alipokuja, ndio maana tokea wakati wa Kristo ndio habari za siku za mwisho zilianza kuzungumzwa. Na utendaji alipo, miaka yake ilipoisha 3.5 akaondoka zake ya utumishi, miaka hiyo 33, walipopokea wale mitume nao walianza kuhubiri. Yeye Yesu mwenyewe alihubiri habari za tubuni, maana wakati ukikaribia. Alianza kutangaza. Yohana alisema kabla Yesu hajaonekana kuhubiri, na yeye Yesu akahubiri na mitume wakahubiri. Hii yote ambayo watu wanafikiria ya kwamba hamna kitu kitatokea, mbona walihubiri wakasema na haikuwa. Nasema na wewe, majira yake ilikuwa haijafika. Lakini tukizungumza habari ya wakati wa mwisho, tunazungumza wakati ambapo urejesho wa wakati huu wa mwisho ulianza. Na urejesho wa wakati huu wa mwisho ndio ulianza na Yesu. Yesu ndio alikuja ili anaporejesha sasa ule mwanzo, wale waliokusudiwa Kukaa kwenye huo mwanzo na wao warejeshwe. Ndio maana anaitwa ni mwokozi wa ulimwengu, kwa sababu kila kitu, kuna vitu ambavyo vilitambulika kuwa ni sumu, lakini si sumu. Mimi nina mti mmoja ninao hapa kwangu, tena nikaambiwa ung'oe, wakati ulikuwa ni mdogo mdogo, mimi sijui, mimi niliupenda tu nikapanda, nikaambiwa ung'oe, huu ni sumu, utomvu wake sijui ukifanya nini nini sijui nini unaweza ukasababisha mtu akawa kipofu, sijui ukafanya nini nini. Ni sumu. Kama kuna watoto hapa ni hatari ung'oe. Siku ung'oe. Ulipokuwa sasa, akaja mtumishi mmoja alikuwa na fungus. Hizi fungus wanapataga wanaume sana kwenye miguu, vidole katikati. Akauona, akasema, ah, wewe una mali hapo. Nikamuuliza mali gani? Ndo ananionyesha huo mti ambaye niliambiwa ni sumu. Sasa inategemea aliyeuona ni sumu alitazama kwa macho gani, na huyu aliyesema ni mali alitazama kwa macho gani. Kwa hiyo kinachomata hapo sio kile kitu, wewe unaona nini katika macho ulionayo. Ni macho gani? Ni macho ya kabla ya anguko ama ni macho ya baada ya anguko? Macho yote ya baada ya anguko hayaoni uzima, yanaona mauti, sababu ndio mauti ilitangaziwa hapo. Lakini yoyote, ndio maana unakuta kuna hiki, kuna kile, kuna hiki, kuna mtu anaenda anafika hapo ameacha, kwa sababu baada ya anguko hamna uzima. Uzima alikuja kuuleta Yesu Kristo, kurejesha kile kilichokuwa hakitambuliki, hakifai, kinatupa. Wewe ona corona ilivyokimbiza watu. Wazungu walijua limao kwa Kiswahili. Unasikia kabisa wanasema malimao, tangawizi, sijui nini, walikuwa wanachanganya vitunguu saumu. Wanasema, mimi niliwekwa lockdown, nilikuwa Afrika Kusini na ndio mimi nimefika tu wiki hiyo na lockdown, hakuna kutoka. Miezi 4 tumekaa ndani ya nyumba. Sitasahau. Lakini wawasikia wanasema supermarket ukienda hiyo siku ambayo walikuwa wanaweka lockdown, supermarket vitu viliisha, watu walibeba kwa kubeba. Utafikiri kwamba sijui wanakufa, ndio wanaenda kula wafe ama ni nini, lakini ni lockdown imetangazwa. Supermarket hamna kitu kabisa, dawa zote hizi ninazosema hizi ambazo ndio hizo ziliisha. Kwa sababu gani? Wakiwa ndani wao wana dawa. Kumbe dawa hazikuwa hizo kwenye supermarket. Dawa sasa wakaja wakatambua ni malimao, tangawizi na kitunguu saumu. Wakawa wanaizungumza kwa Kiswahili. Vitunguu saumu vikapata bei nchi za nje. Malimao yakapata bei nchi za nje. Tangawizi, malimao yalipotea huko, nilikuwa nasikia. Wakawa wananiambia wakati kuna Johnson tuko nao, wanasema yani malimao hayapatikani, yani yamepanda bei. Kila kitu kilipanda bei. Kwa sababu gani? Thamani yake ilitambulika. Lakini siku zote kuna mtu hata anunuaje tokea Januari mpaka Disemba hajaenda sokoni kununua tangawizi. Kweli uongo? Kuna mtu hajui kupika na kitunguu saumu mpaka siku ya Krismasi anapika pilau ndio ananunua kitunguu saumu. Kweli uongo? Lakini siku hiyo vilinunuliwa sokoni kwa 210. Kila siku mtu alikuwa anakula kitunguu saumu. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa tiba. Tiba kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ni kwa Mungu. Sasa ndio tunaelekea hapo, kwa sababu hicho ndio kilikuwa mwanzo, kwamba yale ambayo tulikuwa tunatakiwa kula ili afya zetu ziweze ile kwamba unaona ile kuzaliwa mara ya pili ambaye Yesu amekuja kutuzaa mara ya pili. Kila unapokula hizo wewe unakuwa renewed, yani unafanywa upya. Hiyo ndio lugha nzuri. Unafanywa upya. Hakuna kuzeeka. Na wale walio zamani waliishi miaka elfu na nini na nini walikulaga hizo, ndio wakaweza kuishi katika hiyo miaka. Leo hii katika vile ambavyo wanavyosema watu ndio wanakula, ndio vinawafanya watu ukiwa na miaka 35 wewe unajiona ni mzee kabisa. Wewe mwenyewe kwanza nafsi yako inakusuta, inakwambia wewe mzee. Ndio hata na wasichana wanakimbilia kwenda kubeba mimba mapema, wanatafuta wachumba by force. Kwa sababu nafsi ndio inazungumza na wao kwamba wewe ukichelewa hapa tu umeisha, upate wa kukuoa. Wakati watu walikuwa wanazaa wakiwa na miaka 500 ndio wanaanza kuzaa. Sarai amezaa akiwa na miaka mingapi? Na leo mtu anaambiwa kwamba yani miaka 30 hujaolewa jamani.
Hawa watu kwa barabarani hawaoni kama kuna msichana mzuri kama huyu, kwa sababu wanatazama na macho ya shetani. Lakini kwa Mungu, macho ya Mungu ukitazama naye, hata kama ni mzee utamwona msichana, hata kama ni mzee utamwona kijana. Kwa sababu yani, nikisema habari ya umri, kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba ule utunzaji uliobeba umilele ndani yake sio hadithi wala hekaya za Abunuwasi, ni uhalisia wa maisha ya kanisa yaliyokusudiwa baada ya Kristo Yesu kurejesha. Lakini leo tukiangalia hatuyaoni hayo. Sasa mimi nasema kwa habari, kwa sababu tunaenda kuingia mahali hapo pabaya. Huku nyuma watu wameshaharibu, sawa, lakini tunakokwenda kuingia sasa hatutaweza kusurvive, hatutaweza kusimama kama hatutaweza kuingia full ndani ya wokovu na kumuishi Kristo kwa jinsi yake sawa sawa na jinsi tulivyokusudiwa kuishi wakati wa uumbaji wa Mungu kabla ya anguko. Kwa sababu hao watakaoishi hivyo ndio mimi nilionyeshwa kabisa karoti na chipuka. Yaani ile unasema kwamba nasikia njaa, utaona karoti na chipuka. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Usione dhiki kuu hiyo kwamba itakuwa ni ngumu sana. Haitakuwa ngumu endapo utakaa ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo haiwi ngumu, na ndio kipindi cha kuchekechwa sasa. Ila ni kwamba kanisa tunafahamu nini? Kanisa linajua nini kuhusu huyo Mungu wao? Kama wale wenye Mungu wao wanajua kinachokwenda kutokea ni kitu gani. Lakini kanisa hatujui. Kama Biblia, kanisa nitabeba Biblia nitazunguka nayo, lakini sijui kilichoandikwa humu ndani mpaka shetani aje akanikumbushe. Yeye ndo aje akaniambie kilichoandikwa huku ndani ni kitu gani. Kwa kuniambia wakati ninapokuwa ameshanicharaza kwenye hivyo kwenye maisha, alafu ndio anakuja sasa nakutana na mstari ambao na unaniambia mimi natakiwa kuishi vipi, kwa maana hayo ambayo yamepatikana kwangu sio portion yangu, sio sehemu yangu mimi, kwa sababu mimi ndiye huyu. Kwa hiyo ndo sasa unaanza kudai. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kumbe hayo yalikuwa ndiyo maisha yangu, sio madai. Maana ya madai manake nini? Ninapodai kwa sababu kuna kitu nimekopesha. Sasa kama kanisa nitaishi kwenye maisha ya kudai, ina maana kuna mahali nimekopesha maisha yangu, na kule nilikokopesha sasa ndio nimepata akili na ufahamu. Kwa hiyo ndio namfuata niliyemkopesha, naambia nataka pesa zangu, nataka maisha yangu, nataka afya yangu, nataka hiki. Afya ilikuwepo mwanzo kabla ya anguko. Uzima ulikuwepo mwanzo kabla ya anguko, ambapo na ulirejeshwa bure bila gharama ya kwangu. Sasa mimi ninapoenda kudai, manake ni kwamba ilikwenda wapi baada ya mimi kuokoka? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Natamani kila mmoja aweze kupata huu ufahamu, aweze kuelewa ninamaanisha nini hapa, kwa sababu tunaenda kuingia katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Watu waliosema wameokoka ndio hapo mtawajua kwa matendo yao. Sasa hii hamwezi kuwajua. Kuna maandiko ambayo hayafanyi kazi bado, yatakuja kufanya kazi wakati wake utakapofika, kwa sababu kuna watu watamkana Yesu waziwazi. Yashike haya kama utakuwa unaishi. Watu waliookoka, sisemi habari ya wenye dhambi, wale tayari hawana Yesu, ndio wanatakiwa wavunwe waletwe. Watu waliookoka, sisi watumishi wa Mungu, kuna watu tunaenda kumkana Yesu hivi live kwa sababu hatujui tufanye nini. Na hiki ndio kile ambacho Mungu alisema mwaka juzi kwenye prayer summit, alianza kusema akisema kanisa langu halijui majira yao. Sio kujua majira ya kwamba watu tsunami inatembea huko, sio kujua majira kwamba kuna tetemeko. Kanisa linatambua kwamba linaelekea wapi. Kanisa linaelekea kule mwanzo. Nasema haya leo kwa sababu kuanzia kesho unatakiwa uanze kuyaishi maisha hayo. Leo ndio maana nikasema kwamba ni siku ambayo kila tabaka ambalo halimuhusu Mungu liondoke ndani yangu, ili nirudi kuyaishi hayo maisha sasa yaliyobeba tabaka lake. Tabaka lake ni lipi? Ni mwanzo. Yesu alikuja kurejesha. Kwa hiyo sasa mimi na alienda msalabani jana. Huo msalaba alienda Amemaliza ile kazi. Leo ni tafakari yangu mimi ya namna gani kila